Tume ya ushindani nchini FCC imesema katika kipindi cha miaka mitatu imepokea zaidi ya malalamiko 600 ya walaji na watumiaji wa bidhaa mbalimbali, ambapo malalamiko 550 yanahusisha uwepo wa bidhaa bandia katika soko nchini ambazo zimesababisha hasara kubwa kwa taifa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kuhusiana na maadhimisho ya siku ya ushindani duniani yanayotarajiwa kufanyika Disemba 5 mwaka huu, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Ushindani nchini FCC Dr. John Mduma amesema tume hiyo imeandaa mikakati mbalimbali ya kuhakikisha inapambana na soko la ushindani kwa kudhibiti uingizwaji wa bidhaa feki kupitia kwenye bandari na maeneo ya mipaka. Kutokea Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Katika harakati za kumlinda mlaji, tume inashughulika na malalamiko ya walaji. Walaji hapa sana sana ni huyu mlaji wa kawaida, na tumepokea malalamiko ya walaji yapatayo 612 na malalamiko kati ya hayo 550 yalikuwa yanahusiana na vifaa ambavyo watu wamenunua na kugundua kwamba havikidhi kile ambacho walikuwa wanahitaji. Tumeintervene na kufanya tumeweza kufanya kazi yetu kwa kuwashurutisha kwa mujibu wa sheria wale ambao walitoa huduma za aina hiyo kuwarejeshea fedha walionunua ama la kuwabadilishia vifaa ambavyo vimelalamikiwa. Katika hili la kumlinda mlaji, pia ningependa kufafanua kwamba tume inasimamia sheria regulation ya mikataba inayotolewa na watoa huduma, wanaita standard form consumer contract, kwa maana kwamba unapoenda kwa huyu mtoa huduma unakuta tayari amekuandalia mkataba, yeye anakuonyesha tu ni sehemu ya kuweka signature, huna nafasi ya kunegotiate terms na conditions zoko kwenye huo mkataba. Kwa hiyo sisi kama tume ni jukumu letu la kuhakikisha kwamba mikataba hiyo tunaipitia ili kuhakikisha kwamba haina masharti kandamizi. Tumeweza kufanya hivyo, na katika kipindi hiki ambacho tuna ripoti cha miaka mitatu ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tumepitia mikataba ipatayo 324, na mikataba hii mingi iko katika sekta ya fedha na katika sekta ya usafirishaji na masuala yanayofanana na hayo. Kule tuligundua kwamba watu walikuwa wanaingia mikataba ambayo ina masharti ambayo kidogo ni kandamizi, especially katika masuala ya riba na hata utaratibu wa urudishaji wa mikopo. Tumetoa elimu ambapo na waandishi wa habari mmekuwa pamoja nasi tukishirikiana katika kutoa elimu hiyo mara kwa mara, na ili kuweza kuwafikia wengi tumekuwa tukitumia hata redio yetu ya taifa. Tuna kipindi tunakiita Tume, kipindi cha ushindani ambacho kinarushwa na TBC kila siku ya Jumanne saa 10 kasorobo alasiri, na madhumuni ya kipindi kile ni kutoa ufafanuzi zaidi katika masuala ambayo tume inayasimamia. Ningependa kutoa taarifa pia kwamba tumeendelea kuwa na ushirikiano mzuri katika hili na vyombo vingine vya usalama. Kwa mfano, sasa hivi tunaendelea na mafunzo ya kuwajengea vijana wetu uwezo wa kupeleleza masuala ya bidhaa bandia, lakini pia tumekuwa tukifundisha jeshi la polisi namna ya kushirikiana na sisi katika udhibiti wa bidhaa bandia. Kimsingi nimeshaanza kugusa masuala ya udhibiti wa bidhaa bandia, na ningependa kusema kwamba katika kipindi hiki ambacho tunakiripoti tumeweza kukamata kontena zipatazo 200 ambazo zilikuwa zimekiuka ile sheria ya alama za bidhaa, na waliokamatwa walichukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wanahabari, nimalizie tu kwa kusema kwamba tume inaendelea kuwafikia wadau wake wakiwa ni wafanyabiashara, wawekezaji na walaji.
Ningependa kuzungumzia kuhusu madhara ya bidhaa bandia. Kwanza kwa mtumiaji. Yako katika aina tatu: mtumiaji, wazalishaji na kwa uchumi. Lakini ningependa kuanza na mtumiaji wa bidhaa ile ambayo ni bandia.
Kwanza, hapati bidhaa kulingana na matarajio yake. Mara nyingi bidhaa hizi bandia huwa pia ni hafifu, alafu zinaweza kumletea madhara mengine mpaka ya kiafya. Lakini pia kwa kuwa zinaharibika mara kwa mara, mtumiaji huyo anajikuta ametumia pesa nyingi zaidi, maana kila baada ya muda mchache anahitaji kununua tena bidhaa kama ile ile ambayo alinunua. Lakini ukija kwa wazalishaji wa ndani, uwepo wa bidhaa bandia unafanya wazalishaji wa bidhaa halali au halisi washindwe kuuza, kwa kuwa bidhaa hizi kwanza kivutio kikubwa ni unafuu wa bei, huwa inakuja kwa sura ya unafuu wa bei. Kwa hiyo unakuta mara nyingi tumepata, kwa mfano sasa hivi karibuni tumekuwa na ishu kubwa kwenye soko la sukari. Wafanyabiashara ambao ni wadanganyifu wameingiza mifuko ya sukari ya makampuni ambayo yanazalisha sukari hapa nchini. Kwa hiyo wanapaki sukari ya kutoka nje, badala yake wamejikuta viwanda vya ndani, sukari imejaa viwandani haitoki, lakini sokoni kuna viwanda na watu wanafikiri kwamba wananunua sukari iliyozalishwa hapa nchini. Kwa maana hiyo utakuta viwanda vile vinashindwa kuzalisha, vinapelekea sasa kupunguza wafanyakazi, kodi kwa serikali inakuwa ipatikani ambayo inastahili, lakini hawa wafanyabiashara wa bidhaa bandia wenyewe huwa hawalipi kodi. Lakini pia kuna swala lingine ambalo ni la msingi sana. Kama kuna bidhaa bandia, haiathiri tu moja kwa moja yule mzalishaji wa hiyo bidhaa, hata bidhaa ambazo zinaendana na bidhaa ile ambazo tunaziita substitute products. Kwa mfano, kama kuna viatu vya ngozi bandia vinaingia viwanda vya ndani, hata kama tuseme brand ile inakuwa counterfeited ni Clark ya kutoka nje huko, lakini kwa kuwa bidhaa ile inauzwa hapa, kiwanda cha Bora hakiwezi kuuza, ingawa moja kwa moja hapakuwa na bidhaa bandia ya Bora. Kwa hiyo unasema hata zile bidhaa ambazo zinahusiana au ni substitute ya hizo bidhaa na zenyewe zinaenda zinaathirika. Kwa hiyo haya ni baadhi ya madhara, lakini kwenye uchumi hawalipi kodi,